Nakupenda Baba, nakupenda, nakupenda, nakupenda Yawe. Kemana tayane ya mnyunyizi wangu we Yesu, we Baba, ona nakupenda. Mwambie tena nakupenda, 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 nakupenda Baba. Yesu anane ya mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu. Mwambie tena nakupenda Yawe, inanesi na nane ya nakupenda ye, kupenda mnyunyizi wa yeah.
Kama mti kando ya mto, ndivyo hivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda. Kama mti kando ya mto, ndivyo Bwana, ndivyo hivyo nilivyo. Wewe huachi, huachi ninyauke. E Baba, nakupenda wewe Yesu, nakupenda, nakupenda. Jioni ya leo nakiri Bwana, nakupenda wewe mnyunyizi wangu, haleluya, si wangu. E Baba, jioni ya leo napaza sauti yangu, Yesu nakupenda, wewe Baba nakupenda, wewe Baba mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, e Baba, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana, uongezeke sana, mimi nipungue, mimi nipungue, wewe uongezeke, wewe uongezeke. Abudu kwa sauti ya imani, imba kama vile uko peke yako, mwambie Yesu, mimi nipungue, mimi nipungue, wewe Baba, wewe uinuliwe, iwe Yesu, Mwadhimishe Bwana kwa mikono yako, mwadhimishe na kwa kinywa chako. Mshukuru Mungu kwa jioni nzuri. Mwambie Bwana asante kwa uaminifu wako. Kwa dakika chache nena mbele za Bwana wakati unamwadhimisha, mwambie tu Bwana, ninakutukuza, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Mshukuru Mungu amekulinda toka asubuhi mpaka jioni ya leo. Mshukuru Mungu kwamba umeenda kazini na kurudi. Mshukuru Mungu kwamba ulienda kufanya biashara, hata kama hujafanikiwa, lakini mshukuru Mungu. Mwambie Yesu asante, nakurudishia utukufu na heshima. Hata kama huna cha kushukuru, mwambie Yesu asante kwa pumzi ulionipa na uzima ulionipa. Pokea utukufu na heshima. Jioni ya leo tumekutanika watoto wako mahali hapa, tunatamani kukuona wewe tena na nguvu zako na uweza wako na mamlaka yako. Jidhihirishe na utisho wako, jidhihirishe na nguvu zako. Tuna haja na wewe jioni ya leo, tuna kiu na wewe jioni ya leo. Onekana e Bwana, kila aliyeingia kwenye ibada hii, kila aliyeingia kwenye madhabahu hii, ukajidhihirishe juu yake. Wengine wamekuja wana maswali, hawana majibu, ukawape majibu. Wengine wamekuja wagonjwa, ukawaponye magonjwa yao. Wengine wamekuja na huzuni na uchungu, ukawe faraja, ukawe tumaini lao. Rikaraba sekeke, jidhihirishe na nguvu zako, jidhihirishe na uweza wako, jidhihirishe kwamba wewe ni Mungu. Tunakutukuza jioni ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, tuko tayari kusikia sauti yako, tuko tayari kutii sauti yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mshangilie kwa makofi mengi mengi ya shukrani na vigelegele. Mwambie asante, pokea utukufu, pokea heshima katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea utukufu Bwana katika jina la Yesu. Wakati tunamshangilia Bwana, unaweza kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasikie na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa nani wapendao. Basi ikiwa iko ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa nani wapendao. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, watoto wangu Yesu wakujue. Funua neema yako, na ndugu zangu Yesu wakujue. Funua neema yako, watoto wangu Yesu wakujue. Funua, funua neema yako, familia yangu, familia yangu ikujue. Funua, funua neema yako, watoto wangu wakujue, watoto wangu Yesu wakujue. Funua, funua neema yako, mataifa, mataifa yote wakujue. Funua, funua neema yako, wazazi wangu Bwana, Wazazi wangu Yesu wakujue. Funua, funua neema ya Tanzania, Tanzania yote ikujue. Funua, funua neema ya watu wote, watu wote wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, watoto wangu Yesu wakujue. Utakaporudi Yesu, watoto wangu usiwasahau. Utakaporudi kuchukua kanisa lako Bwana, familia yangu usiache. Funua neema yako, neema yako, ndugu zangu wote wakujue. Funua neema yako, mimi nataka nikujue wewe. Funua, funua neema yako, familia yangu, familia yangu ikujue. Funua, funua neema yako, na kanisa lako, na kanisa lako likujue. Funua, funua neema ya wanawake wote, wanawake wote wakujue. Funua, funua neema ya wanaume wote, wanaume wote wakujue. Kama mnatamani Bwana afunue neema yake, mpigie tu makofi mazuri ya kumwadhimisha. Mwadhimishe tu, mwambie Bwana funua neema yako. Kwa dakika chache mwambie Yesu funua neema yako. Kuna ndugu zetu tunatamani waje kwenye ibada, lakini shetani amewafunga kwenye ulevi, amefunga wako baa saa hizi, amewafunga wanaenda kwa waganga wa kienyeji, amewafunga wengine ni washirikina, amewafunga wengine ni makahaba, amewafunga wengine ni wazinzi. Inawezekana ni mume wako. Mwambie Yesu, funua neema yako, imzukie mume wako, imzukie mke wako, imzukie mtoto wako. Hata kama unadhani ameharibika, hata kama unadhani ameshindikana, iko neema ya Mungu, iko neema ya Yesu. Ikijifunua, haijalishi amekatiwa tamaa, hiyo neema inamrejesha, hiyo neema inamtengeneza. Rikerebosiki rindatekere ribosikiki rindete. Hiyo neema yako Yesu ipite kwa watoto wetu, hiyo neema yako ipite kwa wazazi wetu, hiyo neema yako ipite kwa watoto wetu, hiyo neema ipite kwa ndugu zetu, ipite kwa dada zetu, ipite kwa kaka zetu. Ni maombi yetu jioni ya leo, ni maombi yetu jioni ya leo, washarika wa Ubungo waongezeke. Ni maombi yetu jioni ya leo, neema yako ipite kwa wasiopenda maombi, neema yako ipite kwa wasiopenda kujifunza neno lako. Neema yako, neema yako, neema yako, neema yako. Ndio, kuna kitu Mungu anafanya. Omba neema Mungu iwazukie watoto wako, usinyamaze. Kuna kitu Mungu anafanya, hata kama hujui cha kuomba, mwambie tu Yesu, neema yako iwafunulie ndugu zangu. Ombea dada zako, ombea kaka zako, ombea watoto wako mahali walipo, neema iwafunukie, neema iwafunulie. Rikora basekenelelelele.
Funua neema yako, watoto wangu Yesu wakujue. Funua neema yako, ndugu zangu Yesu akujue. Funua neema yako, walio gizani waone nuru yako. Funua neema yako, familia yangu ikujue. Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia rahani mwako, sitaki kukosa. Nani wapendao. Mwadhimishe Bwana kwa mikono yako. Mwadhimishe tu Bwana kwa mikono yako. Mungu awabariki waimbaji. Mnaweza mkakaa. Amen. Amen. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu.
Unastahili Yesu.
Unastahili Baba.
Unastahili Baba.
Unastahili Yesu.
Unastahili Yesu.
Unastahili Baba.
Unastahili Baba.
Unastahili Yesu.
Unastahili Yesu.
Unastahili Baba.
Unastahili Baba.
Amen. Mungu awabariki. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, haleluya. Ukipata nafasi ya kuombea ndugu zako, waombee wapate hiyo neema nao waokoke. Usiwachukie kwa sababu hawajapata neema ambayo wewe umeipata. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu kwamba wewe umepata neema kuchagua fungu lililo jema. Haya, tuendelee na somo letu la jana. Jana moja ya vipengele nilivyokuambia, nikakwambia moja ya kitu ambacho shetani anafanya ni kuleta roho ya upinzani. Unaweza akawa unatamani kuzaa, shetani anafanya vita kukuzuia usizae. Kile kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza tulisoma mstari wa 8 kwa faida wale ambao hawakuwepo jana. Kutoka 1 mstari wa 8 mpaka 22. Lakini nilisoma mistari michache. Biblia inasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Akasemaje? Akasema hawa wana wa Israeli hawa tukiwaacha wakaendelea kuzaliana watatuzidi nguvu hapa, wasije wakaongezeka. Kwa vita yake kubwa ni kuhakikisha Waebrania hawafanyi nini? Hawaongezeki. Sasa kwenye kuongezeka, ukisoma hiyo habari, alienda mpaka vita ya mwilini kabisa. Alikuwa ni vita ya mwilini kwamba tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka hawa jamaa. Sasa Biblia inasema walipowatesa kwa makazi magumu, lakini jamaa pamoja na kuteseka bado wakafanikiwa wakaongezeka, sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Na ndio maana wakati mwingine changamoto inayokuja sio kila changamoto inakuja kukumaliza. Kuna changamoto nyingine na kuimarisha ili uwe bora kuliko jana. Adui anadhani anakukomoa, kumbe ndio anakusaidia kuwa bora zaidi. Adui anadhani anakuzuia, kumbe katikati ya kukuzuia ndio misuli yako inaimarika, na baada ya muda akikutazama hautakuwa kama ulivyokuwa mwanzoni. Wanaamini waseme amen. Wanaamini waseme amen. Na ndio maana naambiaga watu, huwezi kufanikiwa kama hauna challenge. Bila challenge husogei, bila challenge huongezeki.
Niliwaambia kama una maono na una mawazo, hakuna challenge unayokutana nayo, hakuna upinzani unaokutana nao, airisha hilo wazo, jipange upya. Yamkini halina impact. Sasa wazo lolote zuri na ambalo shetani anajua kwa wazo hili huyu mtu atafanikiwa, kwa wazo hili Mungu atapata heshima, atainua kila aina ya hila kupambana na wewe. Na nilikwambia jana, kuna upinzani unaweza ukaja mwingine sio wa vita. Kuna hekima inakuja ya shetani, unaweza kadhani ni wazo zuri, kumbe ndani yake lina hila. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Shetani anaweza katumia watu wako wa karibu kukukwamisha, ila hawakukwamishi kwa namna ya nje, wanakukwamisha kwa hekima, kwa akili. Una maono makubwa, lakini kuna upinzani unakuja kwa ushauri ambao unakufiisha bila wewe kujua unafiishwa. Mwisho wa siku unaishi chini ya kiwango. Mawazo yako sio mawazo ya Mungu, na njia zako sio njia zake, na Bwana anakuwazia yaliyo mema. Acha kujiwazia yaliyo chini. Wanaamini waseme amen. Wanaamini waseme amen. Kama naamini sema amen. Kuna watu wanapinga wazo lako, lakini kupitia wazo lako hilo hilo kesho litakuwa msaada wao. Fanya kwa imani katika jina la Yesu. Kama naamini sema amen. Kama naamini sema amen. Andika jambo hili, andika jambo hili, andika jambo hili. Ili uweze kuzaa na kuongezeka, Mungu ameweka mbegu ndani yako. Ili uweze kuzaa na kuongezeka, Mungu ameweka mbegu ndani yako. Ili uweze kuzaa na kuongezeka, Mungu ameweka mbegu ndani yako. Kila mtu hapa alipo ana mbegu anayo. Kila mtu, uwe umesoma haujasoma, unayo mbegu. Yaani unacho kitu cha kuanzia Mungu amekupa, unacho. Mungu ameweka mbegu ndani yako. Ili uweze kuzaa na kuongezeka, Mungu ameweka mbegu ndani yako. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 29, ngoja tuisome. Mwanzo 1:29-31. Mwanzo 1:29-31. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza kabisa mstari ule wa 29, anasema hivi, 29 mpaka 31. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso ya nchi yote pia, na kila mti ambayo matunda yake yana mbegu vitakuwa ndio chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Sema tena, kila kitu alichofanya. Manake hakuacha kitu. Sasa ukisoma hiyo lugha ya kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana, na ukaanzia hapo anaposema akawapa mbegu ya kila mche. Sasa hapo mimi nimetafsiri si swala tu la mche wa miti ya maembe na mapapai, lakini ile mbegu ni kama wazo. Mungu ameweka mawazo ndani ya watu kama mbegu. Mtu ameweka vipawa kwa watu kama mbegu. Mtu ameweka karama ndani ya watu kama mbegu. Kila mtu aliyezaliwa maadamu anaishi anayo mbegu ndani yake. Kila mtu. Nimekwambia uwe umesoma au haujasoma, ndani yako unacho kitu ambacho kupitia hicho ndio chaneli yako ya mafanikio. Usipokijua utapambana. Haleluya. Niliwaambia jana, mimi mbegu nilionayo ni kipawa cha kuimba. Hiyo ndio mbegu. Sasa angalia, mpaka nimekuja kujipata. Nimeshabadilisha, niliwaambiaga hapa. Nimesoma sekondari mchepuo wa agriculture. Na kati mimi na kilimo, bangi na serikali. Wavivu wenzangu punga mkono, msinicheke, mimi tafikiri nyie ndio mlikuwa mnapenda kulima. Wangapi mmezaliwa kijijini hapa kabisa kijijini, umetoka kijijini, nyumbani wazazi wako ni wakulima. Tuseme ukweli, ulikuwa unapenda kwenda shambani kweli? Yaani kweli kabisa ulikuwa unapenda kwenda shambani? Wangapi ambao mlikuwa mnapenda kwenda shambani, unasikia raha kwenda shambani? Nyosha mkono. Hongereni wenzangu. Wangapi wenzangu na mimi ambao ukweli ulikuwa unatamani mpaka kuhama nyumbani kwenu? Nyosha mkono. Tuko wengi. Yaani ni vile tu ni nyumbani kwenu, huna kwa kwenda.
Na unapigwa biti usipoenda shamba huli. Kwa kinachokupeleka shamba si kwa sababu unapenda kulima, ni oda, usipolima huli. Siku moja nilitegea sikuenda, nikajifanya naumwa. Wakaenda shambani, waliporudi mimi sikujua wamerudi. Mimi nacheza mpira na watu, kumbe mama kaniangalia, saa huyu ndio mgonjwa. Okay, wakapika chakula, hakunipa chakula. Sasa utakula mpira, utakula mpira. Nikajua anatania bwana. Naona muda unaenda tu, muda unaenda, muda unaenda mpaka kulala, muda unaenda. Na alipopika chakula alibeba sufuria na vyungu kaingia navyo chumbani anakolala. Hakuna njaa mbaya kama njaa ya usiku. Bora ushinde na njaa mchana, lakini sio usiku. Usiku unakuwa mrefu. Na nilala nayo mpaka asubuhi. Kwa nini sijaenda shambani? Nimesingizia naumwa. Kesho kabla hawajaniamsha nimeshaamka mwenyewe, mama twende shambani leo. Nimepata akili. Sasa angalia haya. Nyumbani nakotokea wanalima. Nikafaulu sekondari, nikapelekwa mchepuo wa agriculture. Tumechunga mbuzi za walimu. Tumelima mashamba ya walimu. Tumepata shida. Lakini ni kitu ambacho rohoni sikipendi, ila ndio nimekutana nacho baada ya kuomba kwa mzigo. Na jana nikamwambia kama Mungu kipawa ni cha kwako, mbona wengine vipawa hivyo hivyo vinawasaidia tena wanamwimbia shetani? Afu mimi niko kanisani naimba kwaya 4, lakini sioni matokeo ya kipawa changu. Tukubaliane kama hiki kipawa ni cha kwako, kilete matokeo, iwe mbegu izae na nione matunda ya kuzaa kwake katika jina la Yesu. Wanaamini waseme amen. Angalia nilipokaa tu kwenye zamu. Sasa hivi mambo yanaenda vizuri. Si unaniona utafikiri mkurugenzi wa TRA sasa. Ukinifuatilia miaka 20, 15 iliyopita sikuwa hivi. Sasa angalia, sasa hivi naweza nikafanya biashara, situmii nguvu. Kwa nini? Kupitia utumishi Mungu anafungua milango ya wateja. Unaweza ukajikuta kwa umri ulionao mpaka sasa hujajua mbegu yako ni ipi. Kwa hiyo unajikuta unafanya kila kitu, unajaribu kila kitu, unajaribu kila kitu. Na bahati mbaya watu wengi tunatumia nguvu nyingi kufanya vitu ambavyo sio vya kwetu. Umewahi kuona mtu ana miradi karibu 4, fuatilia hiyo miradi, hakuna hata mmoja unaomsaidia zaidi ya kumchosha, na mwisho wa siku hakuna maongezeko. Unaweza kuwa na mambo mengi sana na mipango mingi, lakini kama sio ya kwako utajiishia kuchoka na hakuna kinachofanikiwa. Unakuwa kama Martha. Yesu anamwambia Martha, Martha analalamika kwa Yesu, Yesu, unamwona Mariamu amekaa hapa, anaacha anategea, badala ya kunisaidia kazi, amekaa hapa anakusikiliza, mwambie aje anisaidie kazi. Yesu anamwambia Mariamu, Martha, Mariamu amechagua fungu lililo jema, lakini wewe unahangaika kwa utumishi mwingi. Kuna watu mnahangaika kwa utumishi mwingi ambao hautawaletea matokeo zaidi ya kuwachosha. Kutumika unatumika, lakini matokeo ya kutumika kwako sawa sawa na zero. Kuna watu hapa una banda la kuku, hapo hapo una genge, hapo hapo una vikoba, hapo hapo si kule Tandale kuna kikundi chenu si cha kuweka na nini, hapo hapo una vitu vingi, ukivijumlisha utagundua umetumia nguvu nyingi, afu mpaka sasa bado una madeni. Mwangalie jirani yako, unaionaje hiyo sample? Mwangalie tu jirani yako, mwambie unaionaje hiyo, vipi mwenzangu? Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Andika jambo la pili, andika jambo lingine. Mungu anataka uzae na kuongezeka ili jina lake lipate heshima. Mungu anataka uzae na kuongezeka ili jina lake lipate heshima. Kwenye mabano unaweza kaandika atukuzwe ili yeye apate kutukuzwa. Mungu anataka uzae na kuongezeka ili jina lake lipate heshima, na kwenye mabano ili atukuzwe. Kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 15. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8, alafu nitasoma na ule mstari wa 16. Yohana 15. Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Alafu na mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema, andika pia na kitabu cha Ayubu, Ayubu 2. Ayubu 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Ayubu 2 1 mpaka 6. Ayubu 2 1 mpaka 6. Andika na kitabu cha Mwanzo 39. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tuanze na Yohana 15, anasema Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8 alafu na wa 16. Anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Tuseme kwa pamoja, huyo huzaa sana. Sema tena, huyo huzaa sana. Hapa naenda, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtatendewa. Alafu angalia mstari wa 8, anasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Kila mwenye pumzi aseme amen. Sema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Sema tena, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Ayubu mlango ule wa pili mstari ule wa kwanza mpaka wa 6, neno la Mungu inasema. Tunaijua hii habari, lakini kuna kitu nataka ukione hapa. Ayubu 1, Ayubu 2 6 1 mpaka 6 anasema, tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele ya Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani, katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote alionayo mtu anayatoa kwa ajili ya uhai wake, atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyoosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Sema kwa sauti, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Twende Mwanzo 39. Mwanzo 39 tumalizie hapo. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, kitabu cha Mwanzo 39 1 mpaka 5 anasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na ya yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawatokea alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema Bwana akabariki nyumba ya yule Misri. Sema tena, Bwana akambariki Nyumba ya yule Misri. Sasa ukisoma pale Yohana anasema mtu akikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yake, huyo huzaa sana. Hapa anasema hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Maanake kadri tunavyozaa sana, Mungu anapata heshima, Mungu anatukuzwa. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu kila mtoto wake awe na uwezo wa kuongezeka, awe na uwezo wa kufanikiwa, awe na uwezo wa kustawi. Kila mtu awe na uwezo wa kuzaa na kuongezeka. Sasa angalia, anaposema hivyo utukuzwa Babangu wa mbinguni kwa vile mzaavyo sana, maanake kadri unavyofanya vizuri Mungu anafurahi. Haleluya. Tunyoshane mikono, haleluya. Wazazi mliopo hapa, huwa unajisikiaje mtoto wako akifaulu? Nasikia raha. Haleluya. Hata kama hamna mahali pa kutambulisha, utahakikisha tu umetambulisha. Huyu ni first born, amemaliza chuo kikuu Dar es Salaam, ana masters. Hujaulizwa. Huyu ni second born, na amemaliza UDOM masters. Na huyu ndio mtoto wetu wa tatu, amepata division 1. Yaani hata kutambulisha unasikia raha. Aliyefeli unatambulishaga mpaka uulize huyo ni nani? Sasa huyu ni mwanangu wa tatu, umemaliza utambulisho. Habari za kupata zero uzisemi. Kwa nini? Hamna anayefurahia. Mzazi yoyote anafurahia mtoto anapofanikiwa. Hata kama hiyo hujaielewa. Mzazi yoyote akizaa mtoto, furaha ya mzazi, furaha ya mama. Mtoto akizaliwa aanze kukaa. Kwanza unamkalisha kwenye dishi, unamwekea na nguo. Anayumba yumba we, anayumba yumba. Mwisho akija kakaa mwenyewe. Sasa jamani, muone mtoto wangu anakaa. Ameongezeka. Anaanza kutambaa, anatambaa, unafurahi. Anaanza kushikilia viti. Kila hatua ya mtoto inapoongezeka, kuna raha ya mzazi anaiona. Akianza kutembea peke yake, jamani, njoo muone ametembea, ametembea. Nini? Unasikia furaha kwa sababu ya maongezeko. Kama alikuwa hawezi kuongea, akianza sasa mama, mama, jamani ameongea, ameongea. Ameongezeka mwanangu. Haleluya. Lakini mpaka ameongezeka, kashesho umeipata. Haleluya. Na saa zingine mpaka uwe chizi. Unamkuta tu mama anaongea vitu hata havijui. Tafuti chizi. Pa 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 pa. Unachotafuta ni maongezeko ya mtoto. Ukifanikiwa kuona ameadapt hicho kitu, ndani yako unasikia furaha, na Mungu yuko hivyo hivyo. Kadri unavyofanya kitu kinaonekana, Mungu anapata heshima, Mungu anatukuzwa. Wanaelewa aseme amen. Wanaelewa aseme amen. Tumesikia jana hapa mchungaji alikuwa anasema juzi kuna msharika amefungua hospitali. Unajua mbinguni wanasikia raha. Watu wakipita pale, li Mungu nasa unamwona, unaona hiyo hospitali ni ya mtoto wangu. Umeiona? Kwa nini mpaka namwambia umemwona mtumishi wangu? Anajivunia Ayubu. Ana hela lakini ni mcha Mungu. Amefanikiwa lakini ana hofu ya Mungu. Amefanikiwa lakini anapenda ibada. Li Mungu linajisikia raha. Umeliona litoto langu, umeliona. Ndio maana jana nikakwambia kuna watu Mungu hatubariki kwa sababu gani? Amegundua tukipata hapati heshima. Kwa dawa yake endelea kuwa na genge. Mungu anaangalia huyu nikimbariki, nikimfanikisha atanipa heshima, atanikumbuka. Mungu anajisifia. Ukifanikiwa mbingu zinajisifia. Ukifanikiwa kwenye biashara mbingu zinajisifia. Yaani katikati ya shetani na Mungu, mtoto wa Mungu akifanikiwa, Mungu anajisifia kwa shetani. Haleluya. Mnaweza mkaimba hapa kwaya hapa, anakasirika mtu mpaka anatoa macho. Mic ziko juu, ziko juu. Lakini alikaa karibu na speaker wiki nzima. Za Bongo Flava na za Msondogomba, hasikii shida. Nainua mkono mama. Ongeza, ongeza, ongeza. Panda, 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 panda. Na kuna vile vya kutoaga hela. Yaani ananunua mziki mwenyewe. Njoo kanisani sasa.
Unadhani Mungu anajisikiaje? Najiulizaga hivi mimi, Mungu akinitazama mbele ya shetani, ana cha kujisifia kweli? Kuna wengine Mungu athubutu kujisifia mbele ya shetani. Hathubutu. Sasa shetani, naomba huyu, naomba usimguse baba. Ninamjua huyu. Ukimgusa tumefarakana leo leo. Mungu anataka apate heshima. Tunapofanya vizuri Mungu anapata heshima. Tunapozana kuongezeka, tunatamani Wakristo ambao wana miradi, wana likampuni, wanaajiri watu, mbingu zifurahie na ikawe kwako katika jina la Yesu. Wanaamini waseme amen. Sema, ee Yesu, nifungulie milango ya baraka, ya mafanikio, ili nitakapofanikiwa jina lako lipate heshima, jina lako litukuzwe. Wanaamini waseme amen. Kama naamini sema amen. Na Bwana akakufanikisha katika jina la Yesu. Akakufanikisha kwenye mashamba, akakufanikisha kwenye biashara, akakufanikisha dukani, akakufanikisha kwenye mifugo, kila utakachoshika kikafanikiwe. Kama naamini sema amen. Kama naamini sema amen. Biblia inasema hivyo Bwana akawa pamoja na nani? Na Yusufu. Kwenye ile Mwanzo 39 akawa pamoja na Yusufu wapi? Nyumbani kwa Potifa. Afu angalia, Biblia inasema alipoingia tu Yusufu nyumbani kwa Potifa, kila kitu kikachange. Asema alipoingia Yusufu ndipo nyumba ya Potifa ikafanikiwa. Akiingia kwenye banda la ng'ombe, toka akiingia kwenye banda la ng'ombe, ng'ombe walikuwa hawatoi maziwa. Alipoingia Yusufu, ng'ombe wakatoa maziwa. Akiingia kwenye banda la kuku, kuku anataga mayai. Akashangaa Potifa, mbona kila kitu ndani kimebadilika? Ndio baadaye sasa akagundua kwamba toka alipoingia Yusufu vitu vimebadilika, mambo yanaendelea vizuri. Kwa nini? Juu ya Yusufu kuna nguvu za Mungu za kumfanikisha. Na mimi nakuombea Mungu akupe hizo nguvu, kila utakapoingia mambo yabadilike, mambo yaongezeke, na watu wajue wewe ndio uliyesababisha yatokee. Wanaelewa waseme amen. Wanaelewa waseme amen. Wanaelewa waseme amen. Na Biblia inasema Potifa alipogundua tangu Yusufu ameingia vitu vimebadilika, akagundua huyu jamaa sio wa kawaida. Biblia inasema akamweka juu ya vitu vyake vyote, akawa msimamizi wa nyumba ya Potifa. Kila kitu kilikuwa chini ya Yusufu. Na hapa najifunza nini? Huwezi kuaminiwa kupewa kitu au mji au mamlaka kama hakuna unachoongeza kwenye hiyo kampuni. Haleluya. Swala sio cheti. Swala ni nini unafanya kinaleta matokeo. Inawezekana umesoma vizuri, lakini toka umewekwa kwenye hiyo nafasi hakuna unachozalisha. Hakuna bosi anayetaka hasara. Na bahati mbaya sana, japo ni ngumu kuimeza, lakini bahati mbaya sana, sisi watu wa kanisani tuna changamoto kubwa sana kwenye position tunazopewa. Ni vita. Tuna changamoto kubwa kuhakikisha ukifanya kitu kisionekane kinafaa, ili tu Mungu asije akapata heshima. Sababu shetani anajua hapo kazini ukijulikana unafanya kazi vizuri, sio swala la wewe kuheshimiwa, ila Mungu aliyekuweka hapo anapata heshima. Kwa miungu inaanza kufanya vita. Huyu jamaa akifanikiwa, Mungu wake atapata heshima. Kwa anapambana usiku na mchana. Kuna matatizo mengine unayapata kazini, hujakosea wewe, na unaweza kusingiziwa na maneno. Kwa nini? Wanatafuta namna ambavyo Mungu wako atatukanwa. Ndio maana kwenye maombi wakati mwingine mwambie Mungu, Mungu, hata kama mimi sistahili, lakini nisaidie kwa ajili ya heshima ya jina lako. Kwa ajili ya heshima ya jina lako. Hata kama sifai, usiniangalie mimi Mungu, sababu nikikosea jina lako litatukanwa, nikikosea jina lako litasemwa vibaya, nikifanikiwa jina lako litapata heshima. Wanaelewa waseme amen. Kama naelewa waseme amen. Ndio maana Ayubu, Elia akasema na ijulikane leo kwamba wewe ni nani? Ni Mungu. Anachotafuta ni heshima ya Mungu. Haleluya. Na kuombea Mungu akusaidie katika nafasi ulionayo ili jina lake lipate heshima. Wanaamini waseme amen. Mungu akufanikishe kwenye biashara ili jina lake lipate heshima. Kwa nini? Kama kuna mtu jirani anatumia madawa ya kienyeji na uchawi anafanikiwa, Mungu akufanikisha na wewe zaidi ya huyu anayetumia uganga na uchawi, ili baadaye wagundue anayekusaidia ni Mungu mwenye nguvu kuliko huyu anaenda kwa waganga. Sasa changamoto tulionayo, Tulio na Mungu hatuonyeshi hayo mafanikio. Mwisho wa siku waganga wanapata heshima. Unashangaa wanaotoa kafara kwa waganga ndio wanafanikiwa, lakini wa kanisani tunahenya. Mwisho wa siku tumebaki na maneno tu, lakini maongezeko hayaonekani. Sasa Mungu wangu ana nguvu. Huyo Mungu wako ana nguvu aonekane kwenye matokeo. Wanaelewa waseme amen. Wanaamini waseme amen. Sema ee Yesu, natamani kuona matokeo. Natamani kuona matokeo katikati ya upinzani, katikati ya miungu mingine, nione matokeo, na adui zangu wayaone hayo matokeo, wakutukuze wewe uliyenisaidia katika jina la Yesu. Wanaamini waseme amen. Tunakumbuka kitabu cha Kumbukumbu anasema utakapokula na kushiba usije ukamsahau, bali utamkumbuka nani? Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kufanya nini? Kupata utajiri, maana kapate heshima. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Mwangalie jirani yako, muulize, wewe ni baraka kwa wengine au ni tatizo kwa wengine? Kuna watu ukimkaribisha kwenye biashara yako ndio inaanzia kuharibika hapo hapo. Nimeajiriwa mahali, sio kama niliwaambiaga kipindi fulani hapa. Wakati nimepigika nikapata rafiki yangu mmoja anafanya mambo kwenye taasisi ya mambo ya ukimwi. Kipindi kile ukimwi umepamba moto na hela ziko nje nje. Kwa hiyo NGOs alikuwa anafanya kwenye NGOs. Akaniambia, Godian, ulivyopigika ngoja nikaongee na bosi, kuna hela kule. Ile taasisi na hela tunapata trip kila siku. Yaani ukifanya kazi miezi mitatu tu umetoboa mwanangu. Akaenda kumuomba bosi. Kweli nikapata kazi. Nilipoingia tu mimi, wafadhili wakakata kamba. Ufadhili ukakata. Mwezi wa kwanza hamna hela. Mwezi wa pili mshahara hamna. Mwezi wa tatu mshahara hamna. Mwezi wa nne mshahara hamna. Alafu ananiambia, aise, kabla hujaja tulikuwa tunapata hela. Toka umeingia mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba. Lakini wao wanajitia moyo sasa, hapa pana hela, hapa pana hela. Mimi nikakata tamaa, sijaipata hela toka nimefika. Mwezi wa nane nikachoka, nikaacha kazi. Nilipoacha kazi mwezi wa nane, wa tisa hela zikaingia. Kwa mimi nilikuwa gundu. Lakini nimekuja kugundua nini? Mungu aligundua ningepata zile hela, msingeniona Dar es Salaam. Na huu utumishi nisingekuwa nao. Ningekuwa nachanja mbuga na mambo ya ukimwi. Kwanza na huo ukimwi ningeupatia huko huko tena. Umewahi kuona watu ambao wanafanya counseling ya ukimwi afu wao wenyewe ndio wameathirika? Hela walizozipata na roho ya ukimwi ikaingia ndani yake. Mungu alijua ninakoelekea, aligundua nikipata hela mimi kwenye hiyo taasisi simtumikii. Sababu ile taasisi walikuwa wanaenda vijijini. Akienda kijijini saa 12, saa 1 mkienda, mnarudi saa 12 jioni, muda wa kwaya umeshaisha. Mungu atakagi hasara. Akagundua huyu atanitia hasara, dawa yake nipige pini. Kama Yona. Kuna mtu, watu ni akina Yona, wakiingia kwenye merikebu yako utoboi. Utatupa mashehena na safari haiendelei. Mwangalie jirani yako muulize, wewe sio Yona kweli? Kwenye merikebu tunamuonaga, niwahi kuhubiri hapa, tunamuonaga tu Yona, lakini hatuwafikiriagi wale waliopanda merikebu pamoja na Yona, ambao hawajagombana na Mungu wala ugomvi wa Mungu na Yona hauwahusu, lakini mashehena yao yakatupwa, wakapata hasara. Wanakuja kushtuka kwamba ni Yona, tayari wameshatupa mashehena. Haleluya. Watu wa Mungu, Mungu atubariki kwa kiwango ambacho kila tunapoingia yakaonekane maongezeko. Kila tunapokanyaga maongezeko yaonekane, mpaka watu waseme, Jumapili niliwaambia hapa, mpaka mtu ajiulize mbona fulani hayupo? Mbona leo hatujamwona? Kwa nini? Kuna mapungufu tunayoona kwa kutokuwepo kwako. Wanaamini waseme amen. Na Bwana akupe neema, kila utakapokanyaga zikaonekane baraka, yakaonekane mafanikio, na wamtukuze Mungu aliye hai. Kama naamini sema amen. Kama naamini sema amen. Andika jambo hili alafu tutamalizia hapo. Kesho tutaendelea na tutaingia kwenye maombi. Andika, ili uweze kuongezeka Mungu anakupa mbegu na mkate. Ili uweze kuongezeka Mungu anakupa mbegu na mkate. Mbegu na mkate. Alafu B yake andika, jifunze kutofautisha kati ya mbegu na mkate. Jifunze kutofautisha kati ya mbegu na mkate. Kumbuka mwanzo nasema ili uweze kuzaa kuongezeka, Mungu anakupa mbegu na mkate. Alafu B yake jifunze kutofautisha kati ya mbegu na mkate. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili mlango wa 9. Wakorinto wa pili mlango wa 9. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari ule wa 10 mpaka 12. Wakorinto mlango ule wa 9 mstari ule wa 10 mpaka 12, neno la Mungu linasema. Wakorinto wa pili mlango ule wa 9 mstari wa 10 mpaka 12 anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yenu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kwa kuwa na faida kwa shukurani nyingi apewazo Mungu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema, mpae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Sema, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Sema, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Sasa nataka uone hapa. Mungu nimekwambia mwanzoni anakupa mbegu, lakini anapokupa mbegu anakupa na mkate. Kwa nini? Ili usile mbegu wakati wa kupanda. Wangapi mmewahi kupanda karanga? Zilisalimika? Mama alikuwa anatupa kazi ya kuchimba mashimo, ila karanga kupanda anapanda mwenyewe. Sababu alikuwa anajua robo zitaingia kwenye shimo, robo tatu mdomoni. Mungu anakupa wazo. Anapokupa wazo anakupa na mkate na kitu ambacho kitakusaidia kuhandle, kuvumilia, kuishi. Vinaenda vyote pamoja. Sasa bahati mbaya sana wengi hatujui kutofautisha kati ya mbegu na nini na mkate. Tunakula vyote. Jana nilielezea hapa, kuna watu hapa tuna mbegu, tuna vipawa, tuna karama, lakini hatuzitumii, ziko tu ndani. Ubungo hapa kuna watu wana vipawa na karama, lakini huoni vikichipua, lakini ukivifuatilia namna tu adui ameviharibu. Wewe unapata hela, badala ya kuanzisha biashara unaanzisha kitu kingine ambacho hakikupi faida. Jana nilielezea hapa, unaweza kaa na uwezo wa kupika maandazi, badala ya kuanza kupika maandazi kuuzia hapo hapo familia yako, na wewe unaenda kununua maandazi kwa mtu. Una uwezo wa kusuka nywele, anzia watu wa familia, badala kwa watu wanaenda saluni, mwambie leta kichwa hapa na kusuka mwenyewe. Anzia na huo mtaji wa hapo hapo, ndio mbegu yako. Anzia na kichwa cha mamako. Haleluya. Unaona mama, unaenda wapi saluni? Haya, kaa hapa nikusuke, nilipe hiyo hela, tumalizane. Ndio mtaji wako. Naambiaga vijana, katika vitu ambavyo tumefeli Tanzania ni kudhani kila aliyesoma ataajiriwa. Usiende na hilo wazo. Hakuna dunia ambayo inaajiri watu wake wote, haiko. Hata wewe ungekuwa rais huwezi kuajiri watu wote. Never. Hakuna ajira za watu wote, haziko. Kuna ambao wataajiriwa, lakini kuna watu ambao Mungu ameweka mbegu ndani yao, wakijitafuta wakajipata, watatumia ile elimu kufanikiwa nje ya mfumo wa serikali. Kwanza hata tukija kwenye uhalisia, kutegemea mshahara afu ukafanikiwa, labda uwe mwizi. Sasa wakati mwingine unaweza kutumia huo mtaji wa mshahara. Anza sasa, kabla hujastaafu, anza kuwekeza. Maanake hiyo ndio mbegu. Unapata mshahara 300,000, usile yote 300,000. Yamkini hiyo 300,000 ndio mbegu. Anzisha hata kagenge, anzisha kabiashara. Wakati unafanya kazi kuna kitu kinaendelea, ili hata ukistaafu usianze kutafuta kazi za ulinzi. Nimekanyaga nyaya. Sijasema kazi ya ulinzi ni mbaya, ila umewahi kuona mtu ambaye anastaafu kazi ya jeshi na alikuwa inawezekana na cheo kabisa, alipostaafu mafao yameisha, anaanzisha kampuni ya ulinzi, afu yeye mwenyewe anakuwa mlinzi.
Amestaafu kazi ngumu, anaenda kufanya kazi ngumu zaidi aliyostaafu. Tuna wazee wangapi wanakaa kwenye maduka ya watu wanalinda usiku? Unamwangalia mzee katika hali tu afya alionayo, huyu itakiwa alale nyumbani. Una uzee huu na ngozi imeshachoka, mbu si wanafaidi tu wa bure. Lakini ukija kufuatilia, alikula mbegu na mkate vyote kwa pamoja. Uzeeni sasa hana cha kufanya. Mwangalie jana kumuuliza, unayo mbegu na mkate au umekula vyote? Hali ulionayo sasa hivi asilimia kubwa ni matokeo ya kutokuwa na nidhamu ya kutunza mbegu na kula mkate. Kuweka akiba si swala la wingi wa kipato, ni discipline. Walioweka hela benki sio kwamba wana hela nyingi, nidhamu ya namna ya kuweka budget. Usipokuwa na discipline ya kutunza mbegu, ufiki unakoelekea. Kuna watu hamwaminiki, na si tu hamwaminiki, mpaka wewe mwenyewe hujiamini. Mnaona wale wanaotengeneza vibubu. Sasa mwezi huu naanza kuweka, mwezi huu kile cha mbao nilikibomoa, sasa hivi natengeneza kibubu cha chuma. Na nani kwambie, usiamini kibubu, anza kwanza wewe uwe kibubu. Yaani kibubu kianzie rohoni. Mwangalie jirani yako, kibubu kimepona kweli? Unavyoona hiyo sample. Umeshapasua vibubu vingapi? Yaani kuna mtu amechukua kibubu leo kwa fundi, anaweka buku, usiku kucha anaota. Kukicha anaanza na kibubu. Ngoja nijipange upya. Swala sio kujipanga upya, discipline. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Sio kwamba huna hela, hela unazo, kinachokushinda kujua mbegu ni ipi na mkate ni upi. Kuna watu hapa niwaambia hamjiamini. Unaweza kushangaa brother, mimi napata hela kwa sababu sijiamini. Sasa samani, naomba nishikie hela nisije nikala. Hela ni ya kwangu. Ya nakupa wewe ushike, kwani mimi mwenyewe sijiamini mwanangu. Na nimekomaga kuweka hela kwa mtu. Niliyemwamini aweke hela akala na sijalipwa mpaka leo. Na kuna mamangu mkubwa naye hivyo hivyo, nikamwambia mama nishikie hela. Sasa huna akili wewe. Ngoja nikufundishe matumizi. Nililia. Kama wewe mwenyewe una discipline, usitegemee mtu mwingine atakuwa na discipline kwa niaba yako. Never. Ni benki tu ndio wanaosaidiaga, lakini hata hizo benki zingine si mnaonaga zinafilisika. Kwa nini? Hatujui kutunza mbegu na kutofautisha na mkate, tunakulaga vyote. Kuna watu hapa ninavyoongea na wewe, huna akiba hata 100. Si kwa sababu huna hela. Discipline. Kuna mtu ana mshahara mdogo kuliko wa kwako, lakini kaangalie benki, ana akiba. Na kuna mtu na kipato kikubwa, lakini benki huna hata 100. Kichwa tofautisha nini? Nidhamu ya kutenga mbegu na mkate. Majira tulio nayo lazima ujifunze, umwambie Mungu nisaidie kujua mbegu ni ipi na mkate ni upi. Hata kama njaa inauma namna gani, lazima ujifunze kuweka akiba. Mwangalie jirani yako, muulize una shilingi ngapi kwenye kibubu mpaka sasa? Swala sio wingi wa fedha, nawaambia kitu very serious. Swala sio kuwa na kipato kikubwa. Tusipojifunza kutofautisha mbegu na mkate, tutakuwa ni watu waombaomba kila siku. Umaskini wengi, umaskini tulionao si kwa sababu ya kukosa kipato. Umaskini wengi tulionao ni kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu kwenye matumizi. We kila kinachopita, ukiwa na hela, yani kuna namna huku ndani kuna kereketa. Hutakaji uwe na hela. Mabumunda, mabumunda leta. Matunda, matunda leta. Unanunua, yalikuwemo kwenye bajeti. Mwangalie jirani yako, utaona tu pata hela mpaka na muondoko unabadilika. Unajua leo anazo huyu.
Mtu akija kwenye kwaya unajua tu leo ana hela. Story nyingi, ana raha. Asipokuwa na hela unajua hii sample leo haina hela hii. Mpaka na sauti na vocal haitoki. Nini? Ana hela. Haleluya. Kuna mtu aliyenielewa? Kuna mtu aliyenielewa? Umetengeneza kibubu ukaweka chini ya kitanda. Yaani weka mahali ambapo wewe mwenyewe unafika kwanza. Unayemdanganya nani? Yaani hata uweke chini ya kitanda, madam ni cha kwako, utakifumua tu. Anza kwanza huku rohoni kutenga mbegu na mkate huku. Yaani hata kabla hela haijaja, tayari rohoni anza kuseparate. Napata milioni 5, milioni 1 ni mbegu. Piga ua. Nafundisha hichi nakwambia si kwa sababu mimi nimevuka. Mimi mwenyewe ulikuwaga mtihani mgumu sana. Ashukuriwe Mungu, Biblia inasema nitakupa kufanana naye. Mimi kwenye hela hazikai. Yaani najuaga hii hela ili niipate nisimpe. Ikienda kwenye mikono yake, hata nieleze sababu za namna gani, hatoi. Na amerithisha mtoto wake mwingine mmoja. Huyo mtoto kimpa hela, anaweza kakaa nayo miezi 6, iko tu. We, hela iko hapa, iko nimeiweka. Mwingine sampo yangu akiwa na hela. Akiwa nataka nikununulie pipi, pipi. Njoo, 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 njoo. Ndio nikawanunulie pipi. Yaani mtaa mzima. Msipofunga geti, atabeba watoto wa mtaa wote, atawanunulia pipi, maandazi, akirudi hana hata 100. Niligundua mpaka sadaka, ukimpa sadaka, baada ya kutoa sadaka na waiter anaenda nao dukani, kanunulia vitu, akirudi Sunday school hana sadaka. Sasa baadaye ikabidi nianze kumshikisha adabu, kumsimamia. Kuna watu hapa ni watu wazima, lakini ukweli mnahitaji kusimamiwa, vinginevyo hamtoboi. Na ukitaka ujue kweli hatuwezi kutoboa, unadhani kwa nini serikali imeanzisha ule mfuko wenu unaoitwa wa kustaafu? Tuseme ule ukweli blaza, serikali ingesema chukua mshahara wako afu kata tukuwekee unayotaka, kuna watu mngekuwa na hela. Serikali gundua mpaka hajaweke akiba, ngoja tuikate juu kwa juu. Inakatwa juu kwa juu, ni ya kwako, lakini serikali inakata juu kwa juu ili wakutunzie mbegu.